Haya, Abdulswamad, tutatoa shukurani kwa kutujali watu wa Mombasa, umetutake care hadi wagonjwa hospitalini Makadara. Twashukuru kwa imani yako, Mungu akuzidishie, unachapa kazi kama inavyotakikana. KDF pia tunawashukuru, tunatoa shukurani Kenya Polisi yote kwa ulinzi wenu, twashukuru. Lakini jamani, binadamu hawakosi la kusema. Abdulswamad, wewe fanya kazi yako kama unavyojua, lawama hazikosi. Maana kila mtu anasema oh, Abdulswamad amfunga njia, sijui tikiti zimepanda, sijui nini zimepanda. Hivyo visokorokinyo havishi. Ukikaa ukiwafikiria hao, hutafanya kazi wala hutatenda lako. Umetenda kazi ya maana na umewajali hadi wakahazi wa Kilifi, umewabeba kama watu wako na ukawapa mahali wakakaa Mama Ngina pale. Tutatoa shukrani zetu tena sana sana sana. Mungu akubariki, Mungu akulinde na hasad na husda. Chapa kazi baba, kazi endelee.
Haya, sasa gorofa ishaangushwa na narudi hapa kutoa rambirambi zangu za pole kwa mwenye kujenga gorofa ile. Naona watu wapiga makofi, watu wamefurahi, mjengo umeangushwa salama salimini. Wakati tunapofurahi mjengo kuangushwa, nataka kuambia kuna aliangushiwa ule mjengo wake, pesa yake, mali yake, pengine ni deni yuadaiwa, yuakaa na familia yake, waangalia mali yao ilivyokuwa destroyed. Pale pale kwenye ule mjengo, sababu kubwa ya ule mjengo hata ulete crack, yasemekana pana kisima kilichimbwa. So mbona county government iidhinishe mjengo na mahali pale pale paende pachimbwe kisima? Ama kama kweli pale pale palikuwa na kisima, mbona county government iidhinishe mjengo ujengwe mahali pana kisima kama kile? Wapwani wenzangu, hamuoni mwenzetu ameingia hasara isiyohesabika? Na hii yote ni kusababishwa na uongozi mbaya, ufisadi, kutojali, madharau, kiburi, vyote vikashikana, ndio mambo kama yale yakatokezea. Basi kisha mimi sitachoka kuambia watu wa Mombasa, mumeambiwa muhame karibu na hapo palipolipuliwa mjengo ukaangushwa. Lakini nawaambia mbali na kuondoka maeneo yaliyokuwa yamehatarishwa, nawaambia itawabidi pia sasa mutoke mutafute mashamba Mombasa muigure, kwa sababu mijengo inajengwa na hicho kisiwa hakiwezi tena kuhimili mijengo, maana kuna hatari ya kuzama. Kwa hivyo siku mtakapozama, sisi tuko na picha tutachukulia mbali, tuweke TikTok na Facebook. Lakini nawaambia watu wa Mombasa, mko hatarini. Kama governor hatatia akili na kusikia mambo aliyoambiwa na wahusika wa idara ya masuala ya mazingira ya kwamba kisiwa cha Mombasa kiko hatarini, waangalie mijengo inavyojengwa isiwe mirefu na bado yajengwa. Kuna floor 15, 13, Wasomali wanajenga wakijenga, maana hawana hasara wao. Wao ni biashara wanataka, pengine hata hawaishi Mombasa, wengine wako Nairobi, wengine wako hata kwao. Lakini sisi vizalia vya pale nawaambia tuko hatarini. Kwa hivyo nyinyi mlio Mombasa 24/7, ongeeni na gavana wenu Mombasa Mwaisoza. Na mimi siogopi kuchukiwa kakangu Abdulswamad, mimi nitakwambia manake nakupenda, kwambia akupenda. Abdulswamad, Mombasa ya zama. Hilo bomu lenye lililopigwa pia latosha kusababisha huo mzamo wa hiyo kisiwa. Hilo bomu peke yake latosha. Hamujui kwanza hilo bomu laleta madhara mangapi kwa nyumba zilio karibu na hapo mahali kulipolipuliwa. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, hebu tuweni makini. Hii dunia twaenda elekea kubaya. Viongozi hawataki kusikiza wananchi, wao ni wajua jua kila kitu. Hata ukimwambia saa hii saa 12:30 giza laingia, kwambia ni asubuhi jua latoka. Kwa hivyo mimi naambia asiyesikia la mkuu siku hizi ambao vunjika jino hata si mguu tena.